Huu ni hatua muhimu inayolenga kutekeleza maazimio na makubaliano ya kikanda na kimataifa katika kupunguza madhara ya maafa yakiwemo magonjwa ya mlipuko na kujenga ustahimilivu katika jamii. Ndugu washiriki, Tanzania ilishuhudia kipindi kirefu cha mlipuko wa kipindupindu hapa nchini kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2018. Mlipuko huu ulitupa uzoefu mkubwa katika kukabiliana na ugonjwa huu wa hatari. Hata hivyo, ingawa mlipuko wa ugonjwa huu umepungua katika sehemu kubwa ya nchi yetu, lakini hivi karibuni baadhi ya mikoa kama vile Katavi, Kigoma, Ruvuma, Manyara na Rukwa imekuwa ikipata milipuko ya kipindupindu katika baadhi ya halmashauri zetu. Kuanzia Januari 2023 hadi Machi 11 mwaka huu, tumeshapokea taarifa ya wagonjwa 72 kwa mgawanyo ufuatao kwa mikoa: Ruvuma 13, Kigoma 7, Katavi 34 na Rukwa 13, na vifo vitatu vimetokea. Ndugu washiriki, ugonjwa wa kipindupindu kama yalivyo magonjwa mengine ya mlipuko unasambaa kwa kasi na wakati mwingine kuvuka hata mipaka ya nchi. Taarifa kutoka Shirika la Afya Duniani inaeleza kuwepo kwa mlipuko mkubwa wa kipindupindu nchini Malawi, ambapo hadi kufikia tarehe 8 mwezi Machi mwaka huu kulikuwa na jumla ya wagonjwa 52,167 na vifo 1620. Taarifa hii inatupa tahadhari ya uwezekano wa mlipuko huu kuvuka mpaka na kuingia nchini kwetu. Ndugu washiriki, tetesi za kuwepo kwa milipuko ya ugonjwa wa kipindupindu pia zipo kwenye nchi ya Msumbiji na DRC Congo, na ni mategemeo yangu kuwa mikoa hiyo ambayo inapakana na nchi hizi pamoja na mikoa mingine kwa ujumla imejiandaa vyema kuhakikisha ugonjwa huu unazuiwa, lakini pia unakabiliwa pale utakapokuwa unavuka mipaka na kuingia nchini mwetu. Aidha, nihimize Wizara ya Afya kuongeza nguvu ya ufuatiliaji ili kuhakikisha wagonjwa na tetesi zote zinazotolewa taarifa mapema na kutibiwa haraka kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma kabla ugonjwa haujasambaa kwenye maeneo mengine. Ndugu washiriki, naomba sasa nitoe wito kwa ngazi zote za utekelezaji wa mpango huu kuhakikisha kuwa shughuli zote zilizopangwa zinatekelezwa kwa wakati na weledi mkubwa ili matokeo yake yaweze kuwa chanya katika kuzuia na kukabiliana na ugonjwa huu hatari. Maeneo haya yenye kupata milipuko ya mara kwa mara yawe ndiyo maeneo ya kuangaliwa kwanza. Aidha, napenda kutumia fursa hii kuwaomba wadau wetu wa maendeleo kuendelea kufanya kazi na serikali katika kutekeleza mpango huu ili kuhakikisha ugonjwa unazuiwa kabisa au kuhakikisha madhara yake yanapunguzwa kabisa. Hivyo basi, ushirikiano wenu unahitajika katika kutekeleza shughuli zote zinazohusiana na kipindupindu kwa kuzingatia kwamba mpango huu uliozinduliwa tumeshirikiana wote. Amesema hapa Shalin kutoka wa UNICEF kwamba kuandaa mpango ni jambo moja ambalo si gumu sana, lakini kuzindua mpango kama tunavyofanya hapa ni rahisi zaidi, lakini kutekeleza mpango wenyewe ndiyo kazi kubwa inapokuja. Kwa hiyo kama tulivyoshirikiana katika kutengeneza mpango huu ambao ni mzuri na mimi nimeusoma, niwaombe sana wadau wote tushirikiane kuhakikisha kwamba mpango huu unatekelezwa kwa vitendo. Ndugu washiriki, ofisi za tawala za mikoa na serikali za mitaa zinapaswa kushirikiana na mamlaka za maji mijini na vijijini, yaani RUWASA, ili kuhakikisha upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo yao unaimarika. Ni sambamba na hili, mamlaka za maji kupitia jumuiya za watumiaji wa maji zihakikishe zinatibu maji kabla ya kuyasambaza, kuchukua sampuli za maji kila mara kutoka katika vyanzo tofauti na kuyapima katika maabara za mikoa za ubora wa maji. Aidha, wananchi wahimizwe kujenga vyoo bora na kuvitumia katika hali ya usafi. Kama nilivyosema, chanzo cha ugonjwa huu ni kwenye chakula ambacho ni kichafu, vya kunywa ambavyo ni vichafu, na hivi vyote sehemu kubwa vinatokana na kutodhibiti hivyo tunavyokula na kunywa. Utaratibu huu utawezekana tu endapo tutaliwezesha kundi hili la watu walioko hapa ambao naibu waziri wa afya amewasema, wahudumu wa afya ya jamii, afya ya msingi kule chini, ambao wao hukutana na wananchi na kutoa elimu. Hawa wakitumika ipasavyo wanaweza wakatusaidia sana. Lakini kama itakuwa ajenda ya watu wote kwenye vijiji vyetu, kwenye mitaa yetu, kwenye vitongoji vyetu, elimu ikaenda hata kwa kutumia wasio na taaluma hiyo, lakini tunapokuwa tu kwenye mapambano, kila mtu ni mwanajeshi. Wakati wa mapambano kila mtu, kila kitu ni silaha. Wakati wa vita kijiko ni silaha, kalamu ni silaha, mwiko ni silaha, sio lazima uwe na bunduki. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tunaweza tukawa tuna wataalamu wachache wa afya ya jamii, afya ya msingi, lakini wakijengewa uwezo maafisa wetu wote walioko kwenye maeneo ya chini kule wanaweza wakatusaidia kuwa wawakilishi wazuri sana. Elimu inayotakiwa ni ya kawaida: chemsha maji, chukua sampuli zikapimwe, visima vyote, vyanzo vyote vya maji. Itatusaidia sana katika kupunguza madhara haya, kwa sababu msingi mkubwa wa nchi yoyote ni afya ya watu wake na uhai wa watu wake. Jambo la kipindupindu halipaswi kuwa tishio kwa nchi ambayo imepiga hatua kubwa ya maendeleo kama taifa letu. Tumepiga hatua kubwa sana vijijini, tumepiga hatua kubwa katika sekta nyingine za maendeleo, na tunatajwa kuwa na mafanikio makubwa hasa katika utekelezaji wa maeneo muhimu, nishati vijijini, barabara vijijini, utoaji wa huduma za afya, utoaji wa elimu ya msingi. Hivi vyote lazima vitutoe kwenye maradhi yanayoambatana na umaskini. Kipindupindu ni ugonjwa wa aibu kidogo, kwa sababu kinaambatana na dalili ya umaskini, kwamba hatutumii vyoo, kwamba tunakunywa maji machafu, kazi ambayo serikali imewekeza na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewekeza sana kwenye maeneo hayo ya maji na afya ya msingi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba kwa kweli tunatumia maeneo haya kututoa kwenye aibu ya ugonjwa wa kipindupindu. Ndugu zangu, kabla sijahitimisha hotuba yangu, nizisihi ofisi za tawala za mikoa na serikali za mitaa ziendelee kutoa elimu kwa wananchi kuepuka uchafuzi wa vyanzo vya maji. Vile vile waendelee kuhimiza wananchi kuepuka kula vyakula vilivyopoa au visivyoandaliwa katika mazingira safi na salama. Lakini pia kuwasisitiza wananchi kuacha tabia ya kutiririsha maji ya vyoo kwenye mifereji ya wazi. Lakini pia mwisho, wananchi wahimizwe kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni katika nyakati zote muhimu ambazo ni baada ya kutoka msalani, kabla ya kula chakula na kabla ya kuandaa chakula. Tukienda na nguvu kubwa tuliyoitumia wakati ule wa mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, tutafanikiwa sana katika kupambana na kipindupindu. Na pengine tunahitaji nguvu kidogo tu, nusu ya zile, kuepukana na ugonjwa huu wa kipindupindu. Nataka niwahakikishie kwamba ofisi ya Waziri Mkuu itashirikiana sana na wadau wote wadau katika sekta za serikali, lakini pia wadau wetu wa nje wa maendeleo ambao wameonyesha nia ya kushirikiana na sisi. Nataka niwahakikishie wadau wetu wa maendeleo, development partners, including WHO, UNICEF, Save the Children, CDC and the others, kwamba serikali itakuwa bega kwa bega katika kuhakikisha tunamaliza kabisa hatari za magonjwa haya ya mlipuko ambayo yanawezekana kuzuilika. Lakini pia kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa niaba ya viongozi wetu wakuu, hasa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, nataka nipokee shukrani zenu za dhati na pongezi zenu za dhati kwa serikali, kwa sababu tumepiga hatua kubwa ya maendeleo, na sisi kama serikali tunazipokea shukrani hizo na tutazitumia kama chachu ya kutupeleka katika hatua kubwa zaidi katika ukanda wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Nataka niwahakikishie kwamba mashirika yote ambayo yana nia njema ya kushirikiana na nchi yetu katika kuleta maendeleo katika afya za watu wetu yazingatie pia mila na